Alipochukua hatamu za uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto alisisitiza kuwa njia pekee ya kupunguza gharama ya maisha ni kupitia kilimo bora, kuanza kupunguza gharama ya bei ya mbolea na pembejeo za kilimo. Rais alishikilia kuwa kilimo ndiyo njia pekee ya gharama ya maisha kushuka. Mwaka mmoja baadaye, je, ni yapi yaliyofanikiwa? Colin Shitiabayi anatueleza zaidi kwenye taarifa yetu maalum.
Eneo la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia, ni mojawapo ya maeneo yanayokuza vyakula kwa wingi, na hapa huhitaji kuambiwa wakulima wameanza kuhesabu siku ili kuanza shughuli za mavuno. Mazao yamenawiri na kuashiria watavuna pantosha ikilinganishwa na miaka ya awali. Serikali ilitoa pembejeo ya bei nafuu, nusu ya bei ya msimu uliopita, kama alivyoahidi Rais William Ruto alipochukua hatamu mwaka mmoja uliopita. Ni katika mojawapo ya mikakati ya kuondolea dhiki wakulima waliokuwa wanahangaika na gharama ya juu ya pembejeo, mimea iking'ara na kuwapa tabasamu wakulima.
Tulipata mbolea kwa wakati mzuri kabisa, ila kulikuwa na hinges kidogo, lakini ilirudi wakaimprove baadaye.
Waweke 100% subsidy ya mbolea only for a start. Then in the next 2 years nchi itakuwa mzuri na mbolea na mahindi, utapata mahindi mingi sana.
Wanafurahia hatua ya serikali ambayo imebadilisha na kuyapa afueni mashamba yao ya mahindi.
Unajua huwezi ukahesabu mayai yenye iko kwa kama haijaanguliwa, si lazima yaanguliwe kwanza. Lakini kama mwaka jana ilikuwa imepanda kiasi kama ya eka 10, mwaka hii nimeweka kama hiyo hiyo, lakini nimeongeza kama ya 5, kama 15. Kwa hivyo natarajia mazao mazuri kuliko mwaka jana.
Akitoa hotuba yake ya kwanza baada ya kuchaguliwa, Rais William Ruto aliagiza mbolea magunia milioni 1.4 kutolewa kwa wakulima kwa shilingi 3,500 kwa kila gunia la kilo 50 ili kukabiliana na gharama ya juu ya maisha.
Main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Our priority intervention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed, and other agricultural inputs affordable and available.
Na siku sita baadaye mbolea hiyo ilifika katika maghala ya NCPB kote nchini, na bei hiyo ikipungua tena kwa shilingi 1,000 wakati rais alipozindua awamu ya pili. Ni hatua iliyolenga kupiga jeki kilimo wakati wa msimu wa mvua chache. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi akisema kuwa msimu huu kutakuwa na mavuno tele. Hii ni kutokana na hatua ya serikali.
What we have done is to ensure that the government has put money to subsidize production against consumption.
Jukumu lingine likiwa kufufua sekta ya chai pamoja na kahawa. Naibu Rais Rigathi Gachagua akipewa jukumu la kusukuma gurudumu hilo, sekta ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa eneo analotoka la Mlima Kenya.
Coffee is a cash crop that handed this country a lot of foreign exchange. The coffee industry has really been on its knees for a long time. The current coffee production is around 34,000 metric tons. The coffee reforms that we are trying to come up with is to address, number one, the issues that affect our farmers so that they're able to produce more coffee.
We must sort out the coffee subsector and restore the dignity of the Kenyan farmer. And me, I'm a very obedient deputy. So I'm under instructions. So ile mtu atasimama kwa barabara yangu nitapita na yeye.
Wakati ambapo serikali inazidi kufufua sekta ya kahawa, wakulima wameunga mkono kubuniwa kwa taasisi mpya ya kurejesha dhamana kwa zao hilo ambalo kwa karne nyingi limekumbwa na masaibu si haba. Baadhi ya wakulima kutoka Mlima Kenya wangali wanahangaika. Mnamo Jumatano juma hili, wakulima kutoka eneo la Mathioya kaunti ya Murang'a waling'oa mimea ya kahawa mashambani kwa madai ya ukosefu wa soko bora kwa mazao yao.
Hakuna kitu ambao tunaona kama iko kwa usawa kusema kwa hiyo dawa ni giza juu hakuna mtu yoyote unalia, hata ukilia hakuna mtu anaweza sikiza wewe.
Serikali yetu tunaamini, tunaipenda, iangalie kama sharia ili tupate kitu tuweke kwa mfuko. Ikiwa si hivyo, kahawa tunang'oa na tunaanza kung'oa na tutaendelea kung'oa.
Kufufuliwa kwa mradi wa unyunyizaji maji mashamba Galana Kulalu ni miongoni mwa miradi ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaipa kipaumbele. Rais William Ruto akiamuru kufufuliwa kwa mradi huo ifikiapo Januari.
Ili kupiga jeki juhudi za serikali kuhakikisha taifa hili lina chakula cha kutosha.
I want to actually commend and thank His Excellency the President, because when we came with him here, he challenged me and told me that the least we can do, I'm sure we can manage some farming.
Ni dhahiri kuwa wakulima katika eneo hili wako tayari kuendeleza shughuli za kilimo, japo wanaitaka serikali kusuluhisha changamoto walizotaja. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.